Karibuni sana wadau wetu wa mradi wetu wa Wadada Center ambao umekuwa unabadilisha maisha ya wanawake wengi ambao wanakuja hapa kwa ajili ya kujitafutia mitaji ya biashara. Na leo niko na dada Mariamu ambaye na yeye ni miongoni mwa wadada ambao walikuja kwenye mradi wetu na sasa amerejea hapa kwa ajili ya kuchukua dhamana yake akiwa amekamilisha mkataba wake. Dada Mariamu, hongera sana sana.
Asante sana.
Aisee, ulivyokuja nilijua ni bosi kaja kuchukua dada, maana sio kwa kupendeza huko, umependeza sana
Nashukuru. Asante kwa ajili yenu.
kwa ajili yetu na kwa ajili yako mwenyewe. Unafikiri ungebaki kijijini kwenu sisi tungeweza kukujua?
Hapana.
Usingekujua. Sisi tulifanya kwa sehemu yetu na wewe ukafanya kwa sehemu yako, na ndio maana tuna programu yetu moja inaitwa 50-50 na Mama.
Ni kweli.
Tunaamini kwamba kila Mtanzania na especially wanawake wanatakiwa waweze kuwajibika.
Ni kweli.
Serikali yetu inatimiza wajibu wake, inatengeneza mazingira, lakini sisi lazima tutumie zile fursa zilizopo. Moja ya fursa ndio hii ambayo wewe umetoka ukaja kuitumia, ndio maana maisha yako yamebadilika.
Kabisa.
Hongera sana.
Asante sana.
Ehe, ulipangiwa kazi wapi?
Nilipangiwa kazi hapa Dar es Salaam, maeneo ya Bunju.
Okay, sawa. Na kabla hujaja hapa kwetu ulikuwa wapi?
Kabla hapo nilikuwepo hapa Dar es Salaam, nilikuwa najihusisha na shughuli ndogo ndogo.
Shughuli ndogo ndogo. Sasa ilikuwaje ukaona hizo shughuli zako ndogo ndogo uje huku Wadada
Niliona kwamba hizo kazi siwezi kuzifanya vizuri bila kuwa na kipato
bila kuwa na kipato au mtaji?
au mtaji. Kwa hiyo nikawa nafuatilia toka muda mrefu, nilikuwa nafuatilia, lakini sikuwahi kujua kama ipo siku nitapitia.
Na wewe utapita hapa.
Yaani nilikuwa nafuatilia, naangalia toka WanawakeLive, lakini kusema kwamba na mimi ipo siku nitanyanyuka, yaani hiyo wazo haiko. Lakini kipindi hicho nafuatilia, kumbe niliwahi kuchukua namba ya simu nikawa nimeweka kwenye line yangu nikaisave.
Sawa sawa.
Na baada ya miaka mingi kwenda, ile simu ilikuwa imepotea, kumbe bahati nzuri namba ilibaki pale. Sasa baada ya mambo kuwa magumu huko na nini, siku nikaa namtafuta tu rafiki yangu kwenye ile simu, kaona namba Joyce. Joyce nani? Nikakumbuka wakati wote simu kubwa sina. Akasema hebu ngoja nitume message nijaribu kwanza. Habari, nikaletewa maelezo yote. Nikauliza, kipindi cha nyuma niliwahi kufuatilia kuna issue fulani ilikuwa inafanyika, vipi, ipo au haipo?
Ambazo ni hizi kazi sasa.
Ni hizi kazi. Wakasema bado ipo na utaratibu ukoje hivi na hivi. Ilikuwa jioni. Nikasema hapa hapa sasa nipige simu. Nikatafuta simu nikakaa. Nikaongea naye, akanipa maelekezo yote, nikamwambia naweza kuja leo, ilikuwa jioni. Akasema wewe tu. Nakumbuka kuna rafiki yangu mwingine aliniambia ana changamoto fulani, nikasema ngoja nimtafute. Nikamwambia vipi, uko sawa? Niko sawa. Twende sehemu fulani iko hivi hivi na hivi. Nikamwambia una uhakika? Nikamwambia mimi sijui lakini twende. Mimi najua ni sehemu salama. Kwa hiyo nikamsaidia, nikaa naongea na yule dada. Nikamwambia sasa kama sina kitu hiki, akasema fanya hivi. Nikamwambia rafiki yangu hiki na hiki hana, ametoka mkoani, akasema mwambie aandae kitu fulani. Nikamshawishi yule dada, nikamwambia sasa muda umeenda, twende kesho. Kesho hiyo mapema sana. Tukajiandaa tukafika hapa. Lakini bahati mbaya sasa, sijui nzuri, huyo mwenzangu amefika hapa, na tuseme ni ile nia, ukiwa una nia na dhamiri, ukiangalia changamoto yako, hata ikitokea jambo lolote unaona ni kitu kidogo kwamba hiki nitapambana, lakini yeye naona hiyo hakuwa nayo.
Hakuwa na hiyo nia.
Pamoja kwamba mwenzangu angepata pia kikubwa, kwa sababu alikuwa na elimu, alikuwa amesoma.
Ilikuwa na elimu kubwa.
Kwa hivyo kuja hapa nikamwambia kuna watu wameniambia unawasubiri, umewaambia changamoto yako, lakini unaweza kufanya kazi wakati unasubiri, pambana. Nikaja naye mpaka hapo, tukakaa tukahojiwa, tukaletewa ile karatasi tunasoma sasa maelezo kwanza kabla ya kusaini. Kwa kila mtu akawa anasoma. Mimi sasa kwa sababu nimekuja kwanza na lengo langu moja, yani hata ile karatasi kuisoma maana kama napoteza muda.
Ulidhamiria. Ehe, ehe.
Kaambia huoni kuna haja ya kusoma? Akasema someni, kimaliza mniambie mna maswali au nini. Mwenzangu tu akawa anasoma, mimi namsubiri yeye amalize.
Ila wewe
Anakaza kuniambia tu, umeona kipengele cha 7?
Sijakiona.
Cha dhamana hicho. Maana hapa dhamana ndio watu wanakuwaga wanakimbia.
Umeona kipengele hiki? Hivi unasoma kweli? Nikamwambia nasoma, wewe soma yako taratibu na mimi ukimaliza niambie umemaliza. Kwa baadaye akamaliza.
Mariamu. Ehe.
Nimeona hiki hapa. Wewe umekionaje? Nikamwambia kiko vizuri. Hivi unasoma kweli? Nikamwambia nimesoma. Kwani wewe hujui kilichokuleta hapa? Wewe tulia.
Ehe.
Baadaye tukamwambia haya, muulize maswali. Nikamwambia mimi sina swali hata moja.
Hata moja huna.
Mimi nataka kazi. Haya maswali sasa yanahusiana nini? Mwenzangu kaona kidogo amebadilika.
Mariamu.
Nikamwambia hebu wewe ninong'oneze swali nauliza.
Eh.
Akawa anauliza maswali. Sasa wewe mwezi wa kwanza mimi nitaishije? Sijui nini nani. Nikamwambia unaokaa nao wanajua kwamba ule mwezi hauna, watakusaidia.
Mwezi wa dhamani. Eh.
Yani kama kwanza unakula, unalala, haulipi kodi, wewe una shida gani?
Unalala bure. Ehe.
Kwa sababu ule mwezi ni mfupi sana, hata ukirudi leo utashangaa umeisha, ni bora ungekuwepo ukautumikia.
Ehe. Eh. Eh.
Sasa mimi nitaweza? Nikamwambia utaweza, usijali.
Mhm.
Kwa baada ya hapo tukapaa maelekezo kidogo, lakini sasa mwenzangu akaa analalamika nami. Kwa anavyolalamika nikaa tamani nimpe tu hela nauli arudi, yani aniache kama na mimi ataka kuniharibia nikate tamaa.
Eh. Mm.
Jioni akaa anaongea ongea nini, nikamwambia una mpango gani sasa? Maana mwenyewe umeshanikwaza kwanza, nimekuleta hapa unaniambia mimi ningejua hiki nisingekuja.
Mm. Mm.
Mimi nilikuwa sijui, lakini mimi nimeona hii ni fursa kwetu, tuitumie.
Mm. Mm. Sawa sawa.
Lakini kama huna nia mwenzangu, niambie, hata nauli nitakupa, nenda nyumbani ukaendelee na maisha yako.
Mhm. Urudi ulikotoka.
Sababu huyo binti nilikuwa nawasiliana naye miaka mingi kwenye mtandao, sijawahi kumfahamu.
Mhm.
Alivyoniambia tu hiyo wiki niko Dar, nilimtafuta. Ina maana kuja naye hapa ilikuwa ni siku yangu ya kwanza kuonana naye.
Mm. Oh, okay.
Kwa hiyo tukakaa hapo, ilivyofika hiyo jioni naona alibadilisha mawazo.
Mm.
Asubuhi nikamwambia process ziko vizuri, hebu ongea nao, kama uko tayari usipoteze watu muda, ondoka.
Ondoka.
Akaondoka.
Mm. Wewe ukaenda kazini.
Lakini sisi hivi nikamwambia achana naye aondoke zake.
Mm.
Mimi nikaendelea, namshukuru Mungu.
Mhm.
Nipangiwa sehemu ambayo ilikuwa inaenda na mimi na mazingira yangu na tabia.
Mm.
Kwa hiyo mimi na bosi wangu, yani vitabia vyetu tulikuwa mabesti sana.
Mm. Mhm. Mhm.
Tulikuwa karibu, hakukuwa na changamoto kubwa ambayo ilikuwa inaniumiza sana.
Mm. Mm. Changamoto za kawaida.
Vyote vilikuwa vya kawaida na hakuna kazi isiyokuwa na changamoto.
Mimi dada una akili nyingi wewe.
Na hakuna pesa rahisi.
Aisee, hakuna pesa rahisi na hakuna kazi isiyo na changamoto.
Kwa hiyo
Aisee, una akili nyingi sana.
toka tumezaliwa tunaziona hizo sasa. Hata hizo zinatokea kwa sisi mabinti, tunaenda kuwa wamama, tunaenda kuwa watu wakubwa.
Mm. Ndio,
Sasa tukija kukutana nazo huko tutafanya kwa sababu ndio tunajifunza hivi.
kwenye familia zenu sasa.
Ukiona hiki sema kumbe kwenye maisha kuna hiki.
Mm.
Ukiona hii ndio iko hivi.
Mhm.
Huwezi kusema mimi siwezi kukaa. Yaani hawa watu mbona wako hivi?
Mm.
Huwezi kujua na wewe baadaye.
Mm.
Kwa kosa unaloliona kwa bosi wako leo lichukue, likufundishe, likusaidie.
Mm. Wow, hongera sana. Kwa hiyo sasa una malengo gani kwa sasa na umetimiza malengo yaliyokuleta hapa?
Asante. Kwa malengo siwezi kusema kwamba nimetimiza 100%.
Mm.
Ni kama ninavyofuatiliaga kwenye vipindi vyako, huwa unafundisha sana kwamba hapa tunakuja kuchukua hatua au mwanga au njia ya kutuvusha kutupeleka mahali fulani.
Mm. Mm. Sawa sawa. Mhm.
Kwa upande wangu nina matarajio makubwa, lakini hata watu wa juu walianzia hapa chini.
Mm. Mhm. Chini. Sawa kabisa.
Kwa hiyo nina imani nitakavyopambana vizuri nitafika huko juu.
Mm. Lakini kwa sasa kuna hatua umepata.
Kwa sasa nina hatua kubwa sana. Si kama hivi.
Kama hivyo yani, kama tulivyoona yani. Maana mpaka tulihisi huyu ni bosi.
Hata hahitaji kujieleza sana.
Haihitaji kujieleza, uongo. Mariamu wewe. Nipe tano kwanza. Ah, aisee, kuna wadada huwaga nikiongea nao yani huwa napata au wanasisimua jinsi wanavyojielewa. Haya jamani, kila la heri. Haya, tunawashukuru sana. Haya, asante. Yeah. Yaani kuna wadada wanajielewa sana mno. Yaani mradi wetu wa wadada ungekuwa unatupa wadada wa aina hii, tungekuwa tunafanya vizuri sana, kwa sababu huu ni mradi ambao tunakwenda kutoa huduma kwenye familia za watu.
Nakumbuka kwenye familia hizi kuna watoto ambao wanatakiwa kuhudumiwa kwa uaminifu mkubwa, kuhudumiwa na watu wenye kujitambua na kujielewa. Na ndio maana uwaga mimi naelimisha sana. Nimefurahi kusikia unafuatilia programu zangu na jinsi unavyozungumza, yani unaenda mle mle yale yale ambayo uwaga nayaongea.
Sana. Ni kweli.
Lakini kitu kingine ambacho umetufundisha hapa, wako wadada wengi ambao wako mitaani wana mikumbo ya ajabu ajabu. Nimefurahi hapa wanakujaga na wanabeba mabegi wanaondoka wote. Yaani wanajazana huo upumbavu wao ambao ulikuwa unaongelea hapa. Mtu kafika, haangalia na malengo gani, hana nia ya kazi, anataka hela rahisi, anataka hela kama za bure. Ndio huyo shoga yako uliomleta mpaka hapa. Lakini jinsi wewe unavyojielewa hakukushawishi hata kidogo ukakata tamaa. Lakini angekuwa mwingine kama unavyo, sisi ndio tunakuaga tunawaelimisha, jamani, kazi ya nyumbani unaenda kula kwa bosi, unalala kwa bosi. Kwa nini usiweke dhamana kama una nia nzuri?
Ni kweli.
Wewe leo umemaliza mkataba, dhamana yako unapewa. Na kuna wadada wengi ambao wanamaliza mikataba tunawapa dhamana zao. Lakini ukishaona dada anasita kuweka dhamana, ujue kabisa huyo sio mwaminifu.
Ni kweli.
Kwanza aende kufanya kazi hizo kwa bidii na kwa malengo tulioweka ya mwaka mmoja, lakini pia hawazi kwamba sisi kama kituo, bosi ambaye anachukua mfanyakazi, hivi kweli bosi achukue mfanyakazi miezi miwili mitatu, unaondoka. Hata kama ni nyumbani kwako, wewe ni mama, umechukua msichana wa kazi, anakuja kwako anakaa miezi miwili mitatu, huyo anaondoka. Utafanya kitu kama hicho?
Mchanganyiko hapana.
Sio kweli. Kwa hiyo tunaposema ule mwaka unatakiwa ufikirie kuna bosi, lakini kuna kituo ambacho kinakupa kazi.
Ni kweli.
Hizi ni kazi na ni kazi za kusaidiana. Kwa hiyo ukiwa unataka kujiangalia sana wewe, ni ubinafsi ambao hauwezi kufikisha mbali.
Kabisa.
Lakini kingine ni uvivu. Wasichana wengi ni wavivu sana. Kwenye hizi kazi sio rahisi kama ulivyozungumza. Ila wewe ni mjanja, ndio maana umeongelea hivyo. Hizi kazi zina changamoto zake kama kazi zingine. Hata mimi nawaambia naye ambaye niko hapa na timu yangu, tunapata changamoto kudili na binadamu.
Ni kweli.
Kudili na watu ambao hujawaumba, hujawalea, wanakuja na matabia ya kila namna. Sio kazi nyepesi.
Kabisa.
Tunapokea lawama za kila namna, lakini tunaacha, hatuachi. Kwa nini?
Ni kweli.
Kwa sababu ni kazi. Hakuna kazi nyepesi, hakuna hela nyepesi.
Hakuna.
Kazi zote ni ngumu, lazima upambane. Kwa hiyo yani umeongea, mtu atakayetazama hii video yako, we dada ni inspiration sana. Hongera sana sana.
Asante sana.
Yeah, so utakamilisha taratibu za kupata dhamana kwa sababu kuna viprocess vichache vya kuweka ushahidi kwamba dhamana tulikurudishia. Maana kuna wengine bado watakuwa na maneno wanajaribu kuonyesha kama sisi tunapenda kuchukua hizo hela. Ndio maana tumeweka utaratibu. Dada anayetaka dhamana yake kuna vitu ambavyo anatuwekea pale, namba gani unataka hela yako itumwe na kutuandikia we ni nani, ulipangiwa kwa bosi gani. Pia tunawasiliana na bosi wako, vipi dada alikupa huduma nzuri, ulifurahia, kulikuwa na changamoto zozote, vitu kama hivyo ambazo zinaweza zikafanya labda usiipate sasa hivi, lakini ikachukua labda masaa kadhaa au hata siku moja, umeona. Lakini tunakushukuru sana, umekuwa ni dada mwema, umefanya kazi vizuri, bosi wako hajatulalamikia, na zaidi sana nimefurahia haya mazungumzo yetu ya hapa.
Asante sana.
Ni mazungumzo yatakayomnyanyua dada, hasa wale ambao wanalishana sumu, sumu za kutokwenda mbele.
Ni kweli.
Wewe ulikuwa unamvuta mwenzio mwende mbele, mwende kwenye mafanikio. Yeye alikuwa anakuvuta urudi mlikotoka, lakini ulishinda, ulimwacha akarudi, wewe ukaenda ukasonga mbele.
Mbele.
Yaani hii ni video inayoenda kubadilisha maisha ya watu kupitia wewe.
Asante.
Na hicho ndicho nawafundisha kila siku wanawake. Usikubali kujiweka kwenye mazingira ya watu ambao hawataki maendeleo. Kama kuna fursa yoyote umeiona hii fursa itanisaidia, nenda, usiangalie pembeni, marafiki zangu sio watasemaje, sio wao wanaidharau, potelea mbali, wewe nenda. Ukijiweka hivyo ndio matokeo yake mnamuona dada Mariamu. Yaani leo amekuja, mimi nikajua ni bosi kaja kuchukua dada, kumbe ni dada alikuwa ametoka kazini, sasa kaja kufuata dhamana yake na kutuaga. Kwa kweli tunakushukuru sana na hongera sana na umependeza sana.
Asante sana.
Yeah.
Nashukuru.
Yeah. Haya, asante.
Twende 50-50, twende na mama, kiongozi shupavu.